Bana fresh pia leo kwenye Q Exclusive pia tuko na mshikaji kutokea Manzese Music Baby anaitwa Maarifa. Kama kawa mzee.
Kama kawa.
Mbanga zinaenda.
Zinaenda na zisipoenda tunaenda sisi wenyewe. Yeah.
Bwana bado humshirikishi mtu ama mawazo yamebadilika baada ya kuachia ngoma?
Bado hatushirikishi mtu lakini watu wanatakiwa kuelewa si kwamba hatuhitaji ushirikiano, lakini tunashirikiana katika yale ambayo tunaona kweli yanahitaji kushirikiana na watu, na ndio maana sasa hizi niko hapa mbele ya kamera ninahojiwa kwa sababu sina media house, sina online TV ambayo inaweza ikanihoji mimi mwenyewe na kupeleka content zangu kwa watu. Kwa hiyo ninawahitaji watu wa media kwa ajili ya kusupport ninachokifanya, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu, mwendo ni ule ule babangu, mwamba wa juu.
Turudi kwenye idea ya ngoma. Siku chache lakini track kama inaenda sana viral. Kuna uhalisia wowote ama ukweli katika kile ambacho umekiandika kwamba kuna baadhi ya maninja ukivutia waya kwa ajili ya collab vipengele ni vingi sana, ama umekuja mchongo tu kama moja kati ya engo ya ubunifu?
Ni ubunifu tu. Unajua mara nyingi nimekuwa nikisema hiki kitu. Sometimes ili uenjoy game ya music industry hapa Tanzania, unatakiwa ujiweke katika angles tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna muda jitazame kama shabiki, yani usijione kama we ni msanii, jione kama shabiki alafu yatazame vile ambavyo mashabiki wanayatazama. Utaenjoy vitu vingi. Kuna muda jitazame sasa kama msanii kwamba nini wasanii wanaona. Kuna muda jitazame tu kama mdau, yani sio msanii, sio shabiki, we ni mdau tu ambaye unafuatilia masuala ya entertainment industry. Utaona pia nafasi yako na utaenjoy namna fulani. Kwa wakati naandika wimbo nilijiweka katika hizo sehemu tatu. Yani kwa mfano leo ninapotaka kusema ninafanya wimbo na Diamond, labda wadau waliopo kwenye music wanafikiria kipi kinaweza kawa chanzo cha kukwamisha mimi kushirikiana na Diamond. Nikaweka majibu ya wadau yalivyo. Nikaja nikaangalia majibu ya wasanii, nikaja nikaangalia majibu ya mashabiki, afu nikaangalia ni jibu gani kwangu litakuwa zuri kwenda nalo mbele za watu. Kwa hiyo nilifanya hivyo katika kila mstari ambao unausikia, nilijaribu kupima. Kwa mfano mashabiki wana mawazo gani? Napitia mi comments za watu kwenye social networks, naweza nikaenda kwenye page la let's say ya QTV nikaangalia let's say wameposti habari fulani, mashabiki wanaizungumziaje ile habari. Kwa hiyo ninachukua yale maoni then ninakuja kuyatengenezea wimbo. Kwa hiyo wazo lilikuwa hivyo, ni kutengeneza ubunifu, lakini hakuna uhalisia wa mtu yoyote kwamba labda nilimpigia simu au nilimuhitaji katika kazi yangu na akakataa, kwa sababu karibia watu wengi ambao nimewazungumzia katika wimbo ni watu ambao tumeshirikiana tayari kwa namna moja au nyingine, na wengine tuko katika taratibu za kushirikiana.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana chini ya lebo ya brother mkubwa kwa maana Madi Ali. Madi of course ndio jina ambalo watu wengi wanamfahamu sana. Lakini pia Madi ni miongoni mwa watu ambao walizaliwa kutokea Tip Top Connection pia. Bado kuna maswali mengi. Maarifa alikwenda kujuana Madi kipindi Madi akiwa bado yuko Tip Top, ama Maarifa alikuja kujuana Madi wakati tayari Tip Top imeshamaliza uhai wake kwenye game?
Mimi nilifahamiana na Madee, nilimjua Madee kupitia Tip Top, lakini tulijuana kwa sababu mimi kumjua yeye ilikuwa ni kitu ambacho ni very obvious, yani kwa sababu yeye nilikuwa ni star mkubwa tayari, kwa hiyo nilikuwa ninamjua, lakini yeye kujuana na mimi ilikuwa wakati ambao tayari Manzese Music ipo, na ndo ilini impress mimi kuona kwamba ninatakiwa kudeal na huyu mtu. Na story nafikiri tushaongea sana, lakini labda tu kwa kuwakumbusha watu, mimi kutana na Madee kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo katika lile group la mashabiki wa Arsenal la WhatsApp, wakati ambao watu wanamtazama Madee kama shabiki wa Arsenal, mimi kichwani mwangu alikuwa anazunguka kama fursa, yani kwamba huyu si Madee huyu, alafu mimi si ni msanii, nataka nafasi, na huyu si ana music label, mimi unaishi naye. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na nafikiri pia ndo maana hata ilikuwa rahisi kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kusimamia wasanii. Kwa hiyo mimi sikupeleka kitu kipya kwake, nilienda kupeleka kitu ambacho tayari yeye anashughulika nacho. By that time alikuwa yuko na, nafikiri yuko na Janja tayari, alikuwa na yule Gaza by that time. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi na mimi kuongezeka kwa sababu tayari ni kitu ambacho alikuwa anakifanya. Yeah.
Lakini kwa sasa unaonekana Maarifa ndo kama msanii ambaye unaisimamisha vizuri kabisa Manzese Music. Vipi kuhusiana na wengine ambao umewataja, mtu kama Gaza, of course unajua Janja na Mbanga kibao, lakini hatuone ongezeko la wasanii wapya kutokea pale MMB.
Sasa unajua hapo ni kama labda let's say watu waanze kuhoji kwamba kwa nini labda BPLUS ndo mtu ambaye anashika mic ya QTV siku zote na sio mtu mwingine, afu akuulize wewe mwenyewe, watakuwa tu wanakukosea kwa sababu wewe haujajiweka hapa. Yes. Ni management imekaa, watu ambao wanahusika na masuala ya ajira na nini, wakaona kwamba unastahili kuwepo eneo fulani. Kwa hiyo hata mimi itakuwa ni ngumu sana kuzungumzia kwa nini watu hawaongezeki au kwa nini waliongezeka na kwa nini wamepungua. Itakuwa sio sahihi mimi kuzungumzia kwa sababu sio nafasi yangu. Mimi ni mtu ambaye nimegewa contract kama ambavyo wao walipewa contract. Kwa hiyo mimi nacho deal ni baina ya mimi na yule ambaye amenipa contract ili tufanye kazi.
Sawa, turudi kwenye track yetu mpya au shirikishi mtu. Kuna baadhi ya rhymes mbili kama zimezua utata sana mtaani. Licha kuwa ni ubunifu ambavyo ulituambia mwanzo, lakini hebu ujaribu kuyaweka sawa haya. Kuna moja ulisema ulicheki na Zuchu michongo ikawa fresh, lakini siku unapiga kapokea simu Simba, utata ukaanzia hapo. Kuna moja pia ukasema ulicheki na Konde Boy, lakini baada ya kukuuliza atakwambia Madina Tale Tale ndo wale wale. Hebu turudi kwenye hizo, yani kwenye haya maeneo haya mzee. Nini ambacho kilikuwepo katika uhalisia?
Kiukweli ni mawazo tu. Na kwa mfano, kwa nini nilizungumzia Zuchu nikamhusisha na Diamond? Unajua hivi karibuni kulikuwa na story nyingi sana hasa zinaongelewa na mashabiki wanaofuatilia game na nini kwamba Diamond na Zuchu ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya mapenzi. Kitu ambacho Zuchu hajawahi kutokea mbele akakiri, na pia Diamond hajawahi kutokea mbele akakiri. Kwa hiyo zimebaki kuwa tu ni story. Kwa hiyo maana yake kumbe kwa mashabiki wanavyowaza ni kwamba in case leo ukawa unataka kufanya wimbo na Zuchu, na kwa sababu wao wanaamini pengine Zuchu na Diamond ni wapenzi, kumbe katikati ya mchongo anaweza Diamond akatokea na biashara ikawa imeishia hapo. Na kwa nini labda nimemweka Diamond? Sawa, Diamond ndo owner wa Wasafi, lakini Zuchu yuko na meneja wake, si ndio? Lakini kwa sababu labda watu wanaamini Diamond na Zuchu ni watu ambao wako kwenye mahusiano, maana yake muda mwingi watakuwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu ya Zuchu katikati ya mchongo akaja akapokea nani? Simba. Kwa story ilikuwa hivyo, lakini hakuna uhalisia wowote. Na hata kuhusu Harmonize, unajua Harmonize amewahi kuwa msanii wa WCB, music label ambayo miongoni mwa viongozi waliopo pale ni pamoja na Babu Tale. Na everybody knows about Tale na Madee, ni marafiki wa muda mrefu, wamekuwa pamoja muda mrefu, wamefanya vitu vingi sana pamoja na bado wanafanya vitu vingi pamoja. Kwa hiyo kwa mfano kama wao au mashabiki au wadau wanafikiri labda nini Harmonize anaweza akawa na shida na Tale Tale, maana yake anaweza pia ikapelekea akaja kuwa shida na rafiki wa Tale Tale. Kwa hiyo kwa mfano leo ukisema unataka kufanya collab na Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaweza wakafikiria kwa haraka haraka vinaweza kukwamisha ni uhusiano wa Tale na Madee. Kwa hiyo unaona sasa hiyo ndio ikanipelekea mimi kuiweka katika namna hiyo, lakini pia hakuna uhalisia wote. Harmonize ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, ni msanii mwenzangu, na ndio maana hata nafikiri kama unakumbuka kwenye Afro East Carnival mimi nilikuwa one of the artists ambao wanatakiwa waende kuperform. Kwa maana kama kungekuwa na shida yote ya kibiashara hapo, mimi nisingekuwa katika list ya watu ambao wanatakiwa wakaperform pale.
Fresh, sishirikishi mtu ilichukua muda gani kwenye uandishi, lakini pia hata booth pia mpaka mchongo unakamilika hivyo?
Oh, kiukweli ni miongoni mwa ngoma ambazo nimeandika kwa muda mfupi, yani muda mfupi sana. Mi bwana, kitu kigumu kinakuwaga ni kupata wazo, lakini nikishalipata ni chap sana. Nafikiri ni wimbo ambao niliandikia kwa simu, kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa chap kiasi gani. Yani nilikuwa tu naandika kwenye simu, yani nasikiliza instrument, kwa sababu bahati nzuri nilianza kupata chorus. Yani ilikuwa studio ilivyopigwa beat nikaanza kupata chorus kwamba nataka nifanye wimbo uwe hivi. Kwa hiyo nilichukua beat nikakaa nayo kama kwa muda fulani nikaandika, siku inafuata nikarudi studio nikamaliza mchongo. Ilikuwa very chap, yani moja ya project ambazo nimezifanya kwa muda mfupi zaidi ni pamoja na Sishirikishi Mtu.
Moja kati ya story ambayo imekuwa imezua mijadala mingi mtaani kuhusiana wewe ni aina yako ya flow. Kuna midondoko kama unadunda dunda kwenye beats na vitu kama hizo. Kuna kundi la watu ambao tunaamini ule ni ubunifu, of course umekuja kivyako, lakini kuna watu ambao wanasema ni style ambayo unaishi nayo muda mrefu na haitokupa uhai mkubwa kwenye game, na wengine wanasema kwamba mfano hayo wamerudi kwenye reference ya mtu kama Mheshimiwa Temba. Turudi kwako wewe, style ambayo umeiselect kupita nayo kwenye game na hiki ambacho watu wanakizungumza.
Ujue huwezi kuzuia watu kuongea. Yani hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya watu wasiongee. Nafikiri wanapoongea kwanza ndo wanaonesha wanakufuatilia kwa kiwango gani. Lakini kuhusiana na style, mi nafikiri mimi mwenyewe nikijisikiliza najiona tofauti kuanzia na Kutunza Inaruhusiwa. Ukisikiliza na Kutunza Inaruhusiwa haifanani na Acha Iwe. Ukisikiliza Acha Iwe haifanani na Ukiniacha. Ukisikiliza Ukiniacha haifanani na Karibuni Kibaha. Ukisikiliza Karibuni Kibaha haifanani na Sishirikishi Mtu, na haitofanana na project zinazokuja. Kwa hiyo nafikiri pia ni maoni tu, yani huwezi kuzuia hiyo, watu wanaweza wakaongea, lakini kama ingekuwa ni kitu ambacho kinaweza kunikwamisha, maana yake ningekuwa tayari mimi na tangu nimetambulishwa Manzese Music ni mwaka wa 3 sasa hivi. Kwa maana yake ningekuwa sina nafasi kwenye industry, kwa sababu wasanii wapya wanakuja kila siku, watu wanasikia sound mpya. Lakini kwa nini watu bado wanampenda Maarifa? Kwa sababu ya kile ambacho anakifanya. Nafikiri pia ni somo. Kazi ya sanaa bwana, biashara yake kubwa iko kwenye kujitofautisha. Ukifanikiwa kujitofautisha ni rahisi kupata hela zako. Kwa hiyo ninashukuru nimeweza kujitofautisha, watu wamenipokea na tunafanya consistency ya vitu vilivyo bora, mambo yanaendelea.